Yenu tena katika asubuhi ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu akawe shahidi mwaminifu, akakufundishe na kukuelekeza kile ambacho Mungu anataka katika asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Basi siku ya leo kwa mujibu wa kanisa la Anglikana, wazo kuu ni rehema za Mungu. Lakini mimi kichwa cha somo tutakachokwenda kujifunza ni kuijua thamani ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuijua thamani ya upendo wa Mungu kwetu. Ili ujue thamani ya kitu ni lazima uwe na uhitaji. Bwana asifiwe. Lazima uwe na uhitaji wa kitu. Ukishakuwa na uhitaji wa kitu, lazima utakipenda kitu. Kwa hiyo somo la leo ni kuijua thamani ya upendo wa Mungu kwetu. Kila mtu anajua, mtu akiwa ana uhitaji wa kitu chochote lazima atakipenda kwanza. Bwana asifiwe. Huwezi ukakihitaji kitu ambacho hukipendi. Lazima ukihitaji kitu ambacho unakipenda. Ni kila mtu ni shahidi, pengine labda kwa baba, ulipokuwa unahitaji kuoa, lazima ulikuwa na uhitaji kwanza kwamba ninahitaji kuoa. Kwa hiyo ile roho inakuchochea, ule uhitaji unakuchochea kupenda kitu. Kwa hiyo ukishakipenda kile kitu, ndipo utakapoona sasa thamani ya kile kitu. Utakipenda kwanza, alafu utaona thamani ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hii ya leo tunajifunza somo hilo kwamba kuijua thamani ya upendo wa Mungu kwetu. Tusome katika kitabu cha Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 3 tukianza na mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 tukianza na mstari wa 16. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mstari mmoja tu kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alitupenda sisi. Ni baada ya kuona uhusiano wetu sisi na Mungu umekufa wakati ule katika bustani ya Edeni. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu ulikufa. Kwa hiyo watu walikuwa wanateseka na kuhangaika na walikuwa hakuna msaada mwingine wote. Lakini Mungu akatuhurumia, akatupenda, akatuthamini, akaona kuna haja ya kumtuma mwanae Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamtuma mwanae Yesu mpendwa aje kwetu ili atukomboe, na akasema ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni thamani kubwa ambayo Mungu alitupatia sisi, akatuthamini sisi, akatupenda, akamtuma Yesu. Ni kitu cha ajabu sana. Mtoto wako unayempenda unamwambia nenda kafe kwa ajili ya watu. Ni kitu cha ajabu. Yaani Mungu alitupenda vya hali ya juu sana. Alitupenda kwa hali ya juu mpaka akamtoa mwanae atukomboe, atusaidie, atutoe utumwani. Watu walikuwa wanateseka, wanahangaika, hakuna msaada. Lakini Mungu akaona, akatupenda sisi, akaona ngoja nimtume mwanangu ili akawakomboe. Na ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa. Mungu alimtuma Yesu, akaja, akafa msalabani, akateswa. Ni kitu cha ajabu sana. Yale maumivu yalikuwa ni makali sana. Wewe fikiria kwa mfano, kama wewe, hata kama msumari ukikuchoma tu, maumivu yake unayoyapata, labda ukanyage kwa bahati mbaya, unapata maumivu makali sana. Sasa mtu kajitoa mwenyewe, msumari anauona kabisa, anapigiliwa. Hata vile viboko, kofia, Ya miiba akawekewa, lakini akakubali kuutoa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni upendo wa ajabu sana ambao Mungu alituthamini sisi, akatuthamini. Mateso yalikuwa ni makubwa ya hali ya juu, lakini yeye Yesu akavumilia, akasema madam hawa ninawapenda, ninawathamini, wapate uzima na ukombozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Swali linakuja, je, sisi ambao alikufa kwa ajili yetu, akatukomboa, akatuthamini, tunamthamini namna gani? Fikiria mwenyewe kwenye akili zako kwamba hivi huyu aliyejitoa, akateseka, akapigwa, akasulubiwa, akafanyiwa vitu vya ajabu, mimi namthamini kiasi gani? Kama alijitoa kwa ajili yangu, mimi ninamwamini? Maana hapa imeandikwa kwamba ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyu aliyekufa kwa ajili yako unamwamini au unaamini vitu vingine? Au ile thamani aliyokupa wewe hauioni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe una majibu yote. Kama unamwamini au kama unamthamini na yeye kama alivyokuthamini, una majibu. Kila mtu ana majibu. Kwa hiyo Mungu wetu alitupenda akatujali. Sasa ile thamani ambayo alitupa, na sisi tunapaswa kumthamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tusome katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 53 kuanzia mstari wa 4. Isaya 53 kuanzia mstari wa 4 inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amesema katika neno lake kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Sasa kama yeye Yesu aliyachukua masikitiko yetu, kwa nini akajitwika na huzuni zetu? Kwa nini uendelee kujitwika mizigo ya magonjwa wakati Yesu yeye alisema amejitwika? Hebu fikiria, ni kitu gani kinachokusumbua, kinachokupa shida? Yesu amesema alijitwika masikitiko yetu. Kila sikitiko la aina yoyote ile ambalo unalo moyoni, hilo sio la kwako, hilo ni la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni la Yesu. Hata kama ni magonjwa, huo ugonjwa ni ya Yesu. Yesu alijitwika masikitiko yetu. Kwa hiyo Mungu wetu anatupenda. Kama anatupenda, ni kazi kwetu sisi kuyachukua yale masikitiko tuliyonayo kumpelekea. Ni kwa sababu alitupenda akatuthamini. Lakini shida kubwa ambayo inakuja, watu wanayachukua matatizo yao kama ya kwao. Hayo matatizo, akiwa na tatizo anajua ni ya kwake. Mtu mwingine anaweza kadiriki kutamka kwamba ugonjwa wangu, labda ameugua siku nyingi, unamuuliza unasumbuka na nini? Anakwambia yani mimi na ugonjwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wangu yani ni muda mrefu. Kwa hiyo umeshakuwa wa kwako. Tambua kwamba magonjwa yote si ya kwako. Hayo magonjwa ni ya shetani. Magonjwa ni ya shetani. Kwa kawaida Mungu wetu anapenda tuwe wazima, hapendi tuwe wagonjwa, anapenda tuwe na furaha, tuwe na amani. Na amesema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Sasa kama ameyachukua, kwa nini unayang'ang'ania? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo sio ya kwako. Amesema ameyachukua masikitiko yetu.
Amejitwika huzuni zetu. Hiyo huzuni yako ulionayo, Yesu amejitwika. Ni wakati wako sasa, ni wakati wako leo kumtwika yeye. Kama ulikuwa hujui hiyo mizigo ulionayo, hayo maumivu ulionayo, ni wakati wako wa kumwambia Yesu, umesema umejitwika huzuni zangu. Hayo hapo, beba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kinatushinda mpaka tusimtwike, tuone ni ya kwetu sisi wenyewe, hatumwamini. Hatumwamini Yesu. Tunasoma kama historia, lakini Yesu mwenyewe tumeshamwacha pembeni, tunakuwa tunamsema kwa mdomo tu, lakini hatumwamini. Ukimwamini Yesu, lazima kila kitu kitawezekana, lazima kitafanyika. Yaani ili sisi wa Kristo tuwe na nguvu, yani tuwe na nguvu ni katika kumwamini Yesu, ili tushinde majaribu, ili wachawi wasituweze, lazima tumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu hakuna anayekuweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unaweza kufanya ili umtwike Yesu fadhaa na afanye ni imani. Umaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka, akateswa kwa ajili yangu. Hapa amesema katika huu mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Wewe umepona. Sasa utaponaje? Ni mpaka umwamini huyu Yesu. Bwana asifiwe. Utapona mpaka umwamini. Ukimwamini Yesu lazima atakuponya. Lazima atakuponya. Kuanzia sasa, acha kulia. Kama una machozi moyoni mwako, kama una mizigo, acha kulia, anza kuamini. Wakati huu anza kuamini kwamba yupo aliyekufa msalabani kwa ajili yangu, aliyejitwika huzuni zangu, aliyebeba mizigo yangu, aliyebeba kila kitu cha ajabu, aliyekibeba kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kulia kuanzia sasa. Mtazame huyu Yesu aliyepigwa msalabani. Vile viboko visiwe ni bure, yale mateso aliyoyapata isiwe ni bure kwako. Unakuja kanisani, njoo kanisani, halafu kisha kuja kanisani uondoke na amani, uondoke umetoa mizigo, umemtwisha huyu Yesu. Ni kwa Yesu peke yake ambapo unaweza kutuliwa mizigo. Yesu anakuthamini sana. Yesu anakuamini, anakuthamini, anakupenda. Yaani ukiwa unampenda mtu, kama unampenda mtu, yani potelea mbali chochote kile unaweza kufanya.
Lakini kama humpendi mtu huwezi kufanya. Lakini kama unampenda mtu lazima ufanye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu ni shahidi kwa wababa. Wakati unamchumbia labda yule mke wako, hata kwambia ufanye nini, lazima unafanya. Akwambie nipe hela, unafanya. Akwambie yani chochote, beba mzigo, unabeba. Akwambie hivi, unafanya. Ni kwa sababu ya ule upendo unakushughulisha. Upendo unaweza ukakushughulisha kwa mambo mengi, mpaka baadaye ukikaa ukatulia, unaanza kujiuliza, hivi na hili nilifanya na hili nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninao ushuhuda. Nakumbuka wakati zamani kabisa, wakati bado niko binti, nilikuja huku Mwanza wakati bado sijafunga ndoa. Sasa nilikuwa nakaa mbali, nakaa kule kule magereza kule. Sasa wakati natoka kule magereza nakuja huku kupanda gari, zamani tulikuwa tunalala huko mjini. Sasa baba yetu alikuwa anafanya kazi huku. Kwa hiyo alitoka huku akanifuata kule Butimba, na ilikuwa ikifika usiku kama saa 2 magari hamna kule Butimba magereza, tunatembea kwa mguu mpaka huku Mkona ndo tunapanda. Sasa tukachelewa, tukaja saa 3, magari hamna. Alibeba mizigo, ile mizigo kama vile kago. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwambia ngoja tukusaidie tupande marafiki zangu. Ah, acheni tu nabeba. Alibeba mizigo akatoa kule magereza kule mpaka huku kona. Tukafika pale, tunafika pale mjini tena gari hamna, zimeshaenda zinapolala.
Akabeba tena mizigo mpaka kule Nata. Bwana Yesu asifiwe. Zamani magari yalikuwa tunapandia pale mjini pale Sahara kwa pale katikati. Tukakuta pale hayapo, yapo kule Nata. Akabeba tena mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alikuwa anatafuta kitu na kwa ajili ya ule upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimpenda mtu lazima utafanya hata vile vitu ambavyo hukutakiwa kufanya. Mpaka ukikaa ukatulia, lazima utaanza kujiuliza, hivi kweli na mimi nimekifanya hiki, hiki nimekifanya, nimefanya na hiki. Baadaye unaona kama unajiona kama mjinga. Kwa hiyo Yesu ukimpenda utafanya vitu vingi kwa ajili yake, kwa sababu yeye amekupenda. Ukimpenda Yesu lazima utajitoa kwake. Huwezi ukasema unampenda Yesu halafu wewe hujitoi. Pesa yako ni ya kwako, haiwezekani. Kwa sababu unampenda Yesu, utatoa kwa ajili ya kazi yake, utatoa kwa ajili ya watumishi wake, utatoa kwa ajili ya kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo unakushughulisha. Ndio maana na yeye mwenyewe aliona tunateseka. Hebu jifikiria akilini mwako, kama si Yesu hivi tungekuwa wapi? Kila mtu anao ushuhuda katika maisha yake, anao ushuhuda. Ni mambo mangapi ambayo amekufanyia Yesu kwenye maisha yako? Unaona kabisa hivi hili na hili nimepita, na hili nimepita, mengi tena makubwa. Ni kwa sababu anatupenda. Sasa kwa sababu yeye Yesu anatupenda, na sisi tumpende. Maana ukiwa unampenda mtu alafu hakupendi, baadaye unajiona mjinga, unaachana naye. Kama mtu anakupenda halafu wewe unakuwa unajikatakata unafanyaje, baadaye anaachana na wewe. Kwa hiyo Yesu anatupenda. Kama anatupenda, na sisi ni wajibu wetu kumpenda. Tumpende ili atufanyie vitu. Unapokuwa unampenda mtu halafu naye anakupenda, ule upendo unaongezeka zaidi. Yaani unakuwa unatafuta ni jinsi gani hivi nifanyeje ili nifurahishe. Kila mtu anajua kama unampenda mtu unatafuta vitu vya kufanya ili afurahi na wewe ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tutafute ni jinsi gani huyu Yesu aliyetupenda akabeba mizigo yetu akajitwika huzuni zetu, tutafute ni jinsi gani tunaweza kufanya ili tumfurahishe. Acha kukaa kama jinsi ulivyo, acha kujiona wewe kawaida. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu amekupenda, Mungu anakujali. Acha mwingine anaweza akaja hapa kanisani akakaa tu akaondoka, akakaa tu, yaani hata hafikiri hata kidogo kwa ajili ya Mungu, hafikirii, yaani anajiona kawaida tu. Hapana, fikiria huyu Yesu aliyeteseka kwa ajili yako. Jifikirie, nifanye nini kwa ajili yake? Tafuta pia hata vitu alivyoweka ndani yako. Kuna vitu ameweka ndani yako kwa ajili yake, vitafute. Usikae tu, usikae bure. Tafuta kwamba Mungu anataka nifanye nini mimi kwenye kazi yake, anataka nifanye nini. Huwezi kuimba, unaweza hata kufagia. Huwezi kufagia, unaweza hata kutoa kuwategemeza watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutoa chochote, unaweza yani chochote kile unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikae bure. Huyu Yesu alitupenda, akatupenda upeo vya hali ya juu. Kama alitupenda kwa hali ya juu, na sisi natakiwa tumpende kwa hali ya juu. Tusikae tu, tusije kama watazamaji. Mungu wetu atubariki, Mungu wetu atusaidie, atupe kufikiria akilini mwetu, hivi huyu Yesu alinipenda mimi, akapigwa, akateseka, mimi ninafanya nini kwa ajili yake? Ninafanya nini ili na mimi kumfurahisha? Ninafanya nini? Au unakuja kuimba tu kwa kujifurahisha? Fanya kwa Bwana chochote, fanya kwa Bwana, usifanye kwa mtu, kwa kumwangalia mtu. Fanya kwa ajili ya Bwana huyu aliyekuthamini, aliyekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kwamba kichwa cha somo ni kujua thamani aliyotupenda Mungu. Mungu alitupenda. Sasa kama alitupenda, na sisi tunatakiwa kumpenda. Tusikae kama jinsi tulivyo.
Wewe mwenyewe tafakari maisha yako, tafakari haya ninayofanya ni ya kumpendeza Mungu au haya ninayofanya ni ya kumchukiza Mungu, kumrudisha msalabani, vile viboko alivyopigwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Jitafakari mwenyewe, kila mmoja ni shahidi katika moyo wake, ni shahidi. Ninachokifanya hiki, ninachokifanya ni kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya matakwa yangu mimi mwenyewe. Mungu anafurahi sana anapoona watoto wake mnamjali, mnafanya kazi yake, unampenda. Mungu anafurahi, anasema nina mtoto wangu duniani. Ndio maana Mungu alijivunia wale watu wake ambao walifanya mambo makubwa. Alijivunia Ayubu. Ayubu alijivunia. Kwa hiyo Ayubu hata alipoteseka, hata shetani alipomwambia Mungu akamshtaki Ayubu, Mungu akasema nenda, lakini moyo wake usiguse. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Ayubu Mungu alikuwa anamjua. Je, wewe Mungu anakujua unayoyafanya? Mungu anakujua? Tafuta kujulikana na Mungu. Ile thamani ambayo Mungu amekupa na wewe umthamini, akujue kwamba nina mtoto wangu duniani anayafanya haya kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki kwa ajili ya haya machache, lakini usisahau kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Usisahau mizigo ulionayo, mtwike yeye. Kila kitu mpe yeye, yeye atafanya. Na